Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Imekuwa ngumu sana kwa mimi mtazamo wangu, kutokana na mazingira ya timu nyingi zinashuka, kwa hiyo pressure imekuwa juu. Yani utakuta timu ndogo nyingi ambazo watu walikuwa wanategemea msimu miwili au msimu uliopita kwamba wanaweza ikawa ziko soft, lakini zinakuwa zimekuwa tofauti.
Huyu sio makapu. Ah, amenyoa makapu. Yaani unajua mimi nilikuwa najua ni wewe.
Yani timu nyingi zimejiandaa, yani hamna mtu ambaye anataka kushuka kwa wakati huu.
Kanyoa kama wewe. Ile ipi? Ndio umemwambia nyoa kama wewe.
Yani ligi imekuwa ngumu sana, tofauti na msimu uliopita, tofauti na msimu.
Ah, na urefu. Na urefu. Sasa nashangaa mbona simuoni yule kanyoa makapu makapu makapu. Kwa hiyo kamua anyoe.
Sawa, na unazungumziaje mwenendo ambao mnakwenda nao kwa sasa, matokeo mabaya yameonekana kuwavunja moyo mashabiki mbalimbali ambao wajitokeza katika michezo hii?
Ehe. You good? Have you been? All is well?
Mimi naamini shabiki wa kweli hawezi kuvunjika moyo kabisa, kwa sababu matokeo ya mpira muda mwingine, mpira muda mwingine una matokeo yanaumiza sana, hasa kwa kipindi kama hichi kwa sisi timu yetu jinsi ilivyo.
Otherwise all is well. How you doing? How's your family?
My wife is Utatusaidia japo
Yaani ukikaa ukifikiria ukiwaza kwamba inakuwaje, kwamba nini tatizo, yaani sometimes huwezi kupata tatizo lolote kwa sababu viongozi wana play part yao safi, wachezaji nao ukiangalia wanajituma mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku dakika 90 filimbi ya mwisho nakuta sare, yani ina so pain, lakini that's football.
lakini utasaidia kutoa mawazo.
Sawa, umecheza mchezo wa kwanza wa dabi kwa maana Simba na Dar es Salaam dabi, Simba na Yanga, Yanga versus Simba. Ule mchezo kwanza wewe uliuchukuliaje?
Kama kweli official complaint. Wewe Moringa.
Ulikuwa mzito kiasi gani na ulijisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanashiriki dabi ile?
Maana si unajua uzuri vitu bado huwezi kumsingizia mtu. Utaangalia footprints kuanzia utoka umetoka nani kaingia itapatikana.
Mi ile mechi kwa mimi binafsi yangu, ile mechi ya kwanza ilikuwa kwa sababu kuna watu ambao wananishauri, kuna watu ambao nawasiliana nao washacheza zile mechi. Kwa hiyo binafsi yangu tempa yangu ilishashuka before hata ya kucheza mechi yenyewe. Yaani nilivyokuja mechi mimi tayari sikuwa na pressure hivyo, kwa sababu
Ila ni kwa nini
Na kwa mfano anapotoka hivi sio anasafisha chumba.
watu tayari washaniandaa bwana, ile mechi inakuwa na pressure nje hivi na hivi na hivi, lakini mkishafika kwenye pitch fanya vile vitu ambavyo mwalimu anakuagiza hivi na hivi.
Basi lazima itajulikana hiyo kama kweli
Kwa hiyo mwisho wa siku nimefuata yale maagizo ya mwalimu, naona fresh, imeenda safi.
Na kama itaonyesha kwamba walioingia ni wale tu waliofanya usafi.
Furaha yako ilikuwa kubwa kiasi gani kushiriki katika mchezo wenyewe kwanza wenye uzito kuliko michezo mingine yote Tanzania?
Sisi tunaenda moshi.
ana
Malengo na ndoto zangu hazikutimia kwenye ile mechi kwa sababu plani na hamko yangu ilikuwa nifanye kitu fulani kwenye ile mechi, kwamba nikipata nafasi nifunge au nitengeneze nafasi timu
Anasema yeye hana. Yeye hana safe.
anyway we'll see.
yangu iweze kupata ushindi.
Watakueleza
Hatukupata ushindi, tulipata sare, ndo matokeo.
kwanza tukuambia kwamba I had a bad news.
Yani haikufika kwenye ile furaha ambayo mimi au nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo nilipata sare ikawa iko normal.